Mwanafunzi mmoja aliyepanga, nataka nishare tu kwa nia moja. Nyosha mkono aliyepanga. Sikupigi, nataka tu mfano nipate nani zile. Yuko wapi? Njoo. Mfano namlipa 20,000. Nyosha mkono. Njoo. Usiogope, njoo. Kulipa 20,000. Naongeza 30,000. Haya, njoo. Jifiche, usijifiche, operation itakukumba. Bwana unaitwa, msalimie kwanza.
Samuel David. Shikamoo.
Shikamoo nani?
Mheshimiwa DC.
Marahaba, mambo.
Poa.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Form 2.
Eh.
Unajua una mtihani?
Ndio.
Sawa, twende sasa taratibu. Kodi unalipa shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Sawa. Maji
Dumu moja jero.
jero. Kwa siku unatumia madumu ngapi?
Matatu.
Matatu. Nifanyie mahesabu, tunaenda taratibu. Wazazi nataka niwape mfano muone. Relax, relax, wala usiwe na shida. Kwanza kaa hapo, wewe mgeni rasmi. Papa tu, wazazi wanakuona hapo. Wewe mgeni, mwalimu tupige mahesabu, 1,500 mara 30, 4,500. 45,000. Mnaona wazazi? Yaani dumu anatumia kwa siku tatu. Na huyu ni mtoto wa kiume. Kwa siku anatumia madumu matatu. Sasa kwa mtoto wa kike inakuwa ni zaidi. Tupigie mshikaji, ndio maana unaona ng'ara rafiki yangu. Haya, Amina taniana na mshikaji ana 30,000 yangu nitakulipa wala usihofu. Haya, 1,500 si ndio? Mara 30. Shilingi ngapi mwalimu? 45,000. Sawa? Tunaenda. Kodi unalipa 5,000. Tunaongeza 5,000 hapo. Haya, tuende naye taratibu. Kwa siku ile asubuhi, mchana na jioni, rafuli unakula shilingi ngapi? 2,000. Haya, tunapiga 2,000 mara siku 30, 60,000. Ndio nawaambia wazazi, mna gharama kubwa kupangisha. Sasa tuseme kutoka shule ghetto pale ghetto. Wewe sasa hivi umepanga una mji. Kutoka ghetto hadi hapa unatumia shilingi ngapi usafiri? Weka mic, na baiskeli.
Nakuja na baskeli. Ndio.
Basi hiyo tuachane nayo. Tuseme sasa pale nyumbani unatumia umeme, mkaa, kuni kupika.
Mkaa.
Mkaa. Mkaa unanunua wa shilingi ngapi kwa siku ili upike msosi uive vizuri, manukato umekangiza kangiza pale?
2,500.
Kwa siku. Unanunua debe? Unanunua debe kisado.
Kisado.
Kisado 2,500. Kile kisado unatumia siku ngapi?
Siku moja.
Siku moja. Yeye mwenyewe ndo amesema. Sasa hii tusemeje? Hicho kisado anatumia siku tatu. Si ndio? Kwa siku 30 tunagawia tatu, siku 10. Kwa hiyo mkuu tupige 10 mara 2,500. 25,000. Hiyo tunashusha. Tuseme kwamba hata huku sabuni atatumia ni ya kwake. Tuseme nyama unakula mara ngapi kwa mwezi?
Mara moja.
Mara moja. Shilingi ngapi unanunua kilo moja ya nyama? Weka maiki, mbona kama umelegi? Mwanaume kaza kama za mikono bwana.
Nusu 4,000, kilo moja 8,000.
Kwa hiyo tuseme wewe unanunua nusu. Kwa hiyo atumpigie kwa mwezi anakula kilo moja.
Ndio.
Yaani siku 30, yaani kilo hii ongeza 8,000. Mnaona wazazi nataka sasa mnasema DC ananongwa, sijui nini, muone hizo gharama. Sasa huyu unatoka shule saa ngapi?
Hapa. Saa 11.
Saa 11. Sasa unachukua muda gani kufika nyumbani?
Lisali moja.
Lisali moja. Anatoka shule saa 11 huyu mtoto. Anaendesha baiskeli lisali moja hadi nyumbani. Anafika saa 12. Akifika saa 12 anaosha vyombo vya usiku. Sio rahisi au ameosha asubuhi. Akimaliza kuosha vyombo huyu mtoto Anaandaa chakula chake, anajipikia. Mtoto kama huyu anaendesha baiskeli risali moja, anajipikia, yeye mwenyewe anaishi. Hebu niambie, huyu mtoto akipata shida usiku, kuna mtu wa kumsaidia? Mtoto huyu kupanga, mzazi unampenda mtoto wako umpendi, wakati shule iko hapa. Tunawapatia mazingira magumu hawa. Sasa huyu ni wa kiume, wa kike anatumia baiskeli, pikipiki kuja 500 kurudi 500, na siku hazilingani. Hata mimi kuna siku naamka sina hata shilingi 10. Vishawishi kwa hawa watoto ni vikubwa, na ndio maana wanabakwa, wengine wanapewa mimba. Kwa nini umeamua kupanga?
Kwetu mbali.
Kweli mbaya. Kwa nini ukuja hosteli?
Mzazi hana hela.
Hana hela. Umeona mzazi anachomwambia? Hana pesa. Kwa sababu gani? Mzazi aliambiwa kununua godoro 40,000. Ukichukua 40,000 unaweka na hela 60,000, na 60,000 mzazi anaruhusiwa kulipa 10,000 10,000. Ina maana mzazi angetumia gharama zote huyu mtoto, hata kama angetoa 150,000, 200,000, huyu mtoto angeishi katika malezi mazuri. Kwanza anapata muda wa kusoma, pili anakuwa chini ya uangalizi wa walimu, tatu kisaikolojia huyu unamuingiza kwenye utu uzima ambao kutegemea. Usiku mtu akipiga bati huyu halali. Kwa hiyo ndio maana tumesema nimekuja na operation inaitwa Achia Ghetto Hamia Hostel.